Wazee, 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 wazee. Kutoka katika viwanja vya St. John Kikuyu huku tumetoka kumaliza pambano kati ya Kwata Mwivi Lwambano Salt Fla na Simba Dom. Mnyama huyu Lion. Bwana, unazungumziaje bingwa mkubwa Kwata Mwivi pambano lako la leo?
Bana, awali ya yote kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha uhai mimi na mpinzani wangu kucheza mechi salama na kumaliza salama. Ndio.
Bwana aisee, pambano la leo lilikopo mbungi kweli kweli, maana yake lilikopo ni weka ni kuweke.
Naam.
Vipi unazungumziaje uwezo wa mpinzani wako katika mchakato wa leo kufanikisha 5 kwa goli 3?
Mpinzani wangu bila chochote, kwa sababu mimi ni mwanamichezo, nampongeza kwa kupata ushindi, lakini namzodoa kwa mapungufu ya kupungukiwa na hesabu, kwa sababu mimi hapa Dodoma mimi nacheza na wachezaji wa aina moja tu. Mwenzangu anaruka kiwanja Dar es Salaam anaenda kucheza na mabingwa wale wakubwa wa nchi, lakini jinsi nilivyokuwa nimebananisha, nilimbananisha kama kibaka, nusu ni mpore mzigo kidogo, almanusura ana bahati tu katika ile mimi kulazimisha zaidi zile mechi za mwisho, ndio nikajikuta nimejikwaa kwanza na ya mwisho kabisa nimelazimisha, ndio akapata bao la 5-5.
Okay, sawa. Unazungumziaje kuhusiana na mdhamini mkubwa huyu sana Blaza Nata?
Mdhamini Kamanda Nata huyu ni mdhamini mkubwa kabisa, tena ukizingatia huyu ni mdhamini na ni chama langu. Kwa hiyo pia kaumia, lakini namuomba asiwe na wasiwasi kwa sababu sisi tuko kwenye kunoa kisu. Mimi naomba asife moyo, aendelee na moyo huo huo. Pia na wadhamini wengine Mungu awajalie, na naomba Nata kama inawezekana nijiulize rematch.
Okay, basi ujumbe wako umefika. Chukua hii hapa zawadi yako ya mshindi wa pili kama ambavyo iliahidiwa.
Naam.
Bwana, hongera sana bingwa mkubwa sana Kwata Mwizi Lwambano.
Bana, pamoja sana, nashukuru sana.